Tunaendelea na swali linalofuata. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, linaulizwa na Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge wa viti maalum. Kwa niaba yake Mheshimiwa Jafo.
Je, ni wanafunzi wangapi wamenufaika na mfumo wa mikopo ya elimu ya juu kwa mchanganuo wa kijinsia kati ya wanawake na wanaume? Je, ni marejesho kiasi gani yamerejeshwa na wale wasiorejesha wanachukuliwa hatua gani kwa kutorejesha mikopo hiyo? Na je, ipo mifano waliochukuliwa hatua kwa kutorejesha mikopo hiyo? Swali linaelekezwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya mikopo iliyotolewa kuanzia mwaka 1994-95 hadi mwaka 2013-14 ni shilingi trilioni 1 bilioni 807 milioni 223 laki 4 elfu 11 221 kwa wanufaika 291,582. Kati ya wanafunzi wote walionufaika na mikopo hiyo, wanafunzi 212,237 ni wanaume na 79,345 ni wanawake. B. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2015 mikopo kiasi ya shilingi bilioni 70 milioni 880 835 laki 892,139 na senti 94 ilikuwa imerejeshwa kutoka kwa wanufaika 136,803 kati ya wanufaika 177,017 ambao mikopo yao imeiva. Aidha, wanufaika 40,819 ambao hawajaanza kurejesha mikopo, bodi imeanza kuwachukulia hatua mbalimbali ili waanze kurejesha mikopo yao kama ifuatavyo. Majina yao yanatangazwa kwenye vyombo vya habari vikiwemo magazeti na tovuti ya bodi. Baadhi ya wanufaika wameanza kushtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Wanufaika ambao hawajalipa wengine wanazuiwa kupata udhamini wa serikali kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu ndani na nje ya nchi, na waajiriwa wa wanufaika wa mikopo hiyo ambao wanakaidi kutimiza wajibu wao wameanza kushtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Che, Mheshimiwa Naibu Spika, mifano ya hatua zilizochukuliwa dhidi ya wasiolipa mikopo yao ni kama ifuatavyo. Tarehe 21 Mei mwaka 2013, bodi iliwafungulia kesi wadaiwa 18 wasiolipa mikopo yao katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kati yao wadaiwa watano waliamuliwa kulipa madeni yao pamoja na faini, wakati wengine 13 kesi zao zinaendelea kusikilizwa katika mahakama hiyo. Aidha, bodi ilifungua kesi katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu dhidi ya waajiri watatu ambao walikaidi kutimiza wajibu wao wa kutoa taarifa za watumishi wao na kukata marejesho ya mikopo kwenye mishahara yao na kuwasilisha bodi ya mikopo ya elimu ya juu.